Kikweli Mzee Yusufu alikuwa na mind his own business, hakuwa anajishughulisha na mambo ya mtu wala nini. Jumatatu hii usiku kwa kushare hii hapa video ambapo ameandika kuelekea mapinduzi ya Zanzibar, tunaburudika leo mpaka siku ya kilele. Comments nyingi hapa ambazo zimekuja chini ni za mashabiki ambao wanamkumbusha ule utabiri wake ambao aliusema kuhusiana na ndoa ya Haji Manara, ndoa zake na jinsi ambavyo alikuwa na show off, ambapo unafahamu kilichotokea. Kama ambavyo unaona hapa, comments nyingi hazihusiani kabisa na kile ambacho amekiandika, bali watu wanamwambia kilichotokea. Mzee Yusufu, dua yako imejibiwa, Manara alikuchamba, kumbe ulikuwa umeona mbali. Shikamoo kaka. Kama unakumbuka ni kwamba Mzee Yusufu alihojiwa na Dizzim Online kuhusiana na ndoa ya Manara, kwa sababu yeye ni mzoefu katika mambo ya wake wengi, na akasema kwamba vile ambavyo anaishi na wake zake haiwezekani, kwa sababu wake hawawezi kuwa marafiki, hawawezi kudumu katika hali kama hiyo. Na Manara akamjibu kwa shombo kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana watu hapo wanamkumbusha huo utabiri, lakini yeye Mzee Yusufu alisema tutaona, na kweli kilichotokea ndo hicho, limejibu lile ulosema. Huyo kasema hivyo, mfalme, yale ulionena mhenga wa ndoa dabu yametimia, mdogo ndoa chali. Mwingine kasema kaacho huku, kaweka emoji ya kucheka. Kama ambavyo unafahamu Watanzania wanadili na wewe pale ambapo, nadhani hili ni funzo vile vile kwamba they will wait for you, watakusubiri tu pale ambapo litakapotokea baya, na ndo hivyo watadili na wewe. Kama ambavyo unaona kwamba katika posti nyingi za wale ambao wanahusika na hii issue, unaona wamejaa na kuanza kumkejeli Manara. Mwingine anasema comments haziendani na ujumbe, kama ambavyo nimesema. Akaja kuweka hii hapa posti nyingine ambapo unachezwa wimbo wake mwenyewe wana roho mbaya, halafu unaona hapa kaweka hii ni gloves pamoja na kikombe kinachocheka Monday, lakini comments nyingi ni hizo hizo. Hapa wanasema kaka, hata mwezi haukutimia bwana. Mwingine kweli ilikuwa showing off, yametimia. Mwingine anasema za kichwa. Hii hapa amemposti mkewe na kuandika tunazeeka wenyewe na mke wangu kipenzi Malkia Leila Rashid, usije ukawaiga wengine, mi ni wako na mi ni wangu. Alafu Malkia Leila Rashid akacheka tu hapa. Then comments huku chini wanasema wengine ndoa za watu zinadumu kwa sababu mfano wako wa uvumilivu dada. Allah akujalie furaha yako idumu milele, akupe na pepo kabisa. Sijui kama mie ningeweza wallahi. Mwingine anasema mtabiri wa ndoa za Manara. Kuna wengine wanaugulia maumivu, walijidai kukopi na kupesti kina Dr. E, akimaanisha Dr. Mwaka na Manara wa Instagram wa Cuba, watanielewa. Watu hawataki kumove on. Mwingine anampa dongo hapa, hata wewe ulikuwa bingwa wa kuoa, yamekushinda umejituliza. Kuna huyu anamwambia muongo wewe, wengi wamepita tunawajua na tusiwajua. Tena umempa shida sana Malkia wewe, yani bora ulivyoamua kutulia na umshukuru Leila kwa uvumilivu wake kwako. Bila uvumilivu na tabia njema angekutoroka na wewe. Kuna huyu anamwambia kauli yako imetimia kule, mke mdogo kakimbia tayari, fumbo limerudi kwao. Kaweka emoji ya kucheka. Hayo ndio maneno wa kiume sasa kwa mwanaume anayejua nini maana ya mke na ndoa. Show off imeshatimia kwa zee la utopolo huko. Wewe ni mtabiri Mzee Yusufu, popote ulipokunywa gahawa nitailipia, mtu analia kule. Kuna huyo anamwambia wewe unatafuta ugomvi na semaji letu Haji Manara. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mashabiki walivyokuwa invested katika hii issue ya ndoa ya Haji Manara na mke mdogo ilivyokwenda. Mzee Yusufu anapata hizi comments kwa sababu aliponda jinsi ambavyo Haji anaishi na wake zake wawili kwamba ni marafiki, na akasema kwamba ni kushow off tu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.